Katika siku ya Pamba Day tuliweza kushuhudia nyoka mkubwa, nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa katika viwanja vya CCM Kirumba. Nyoka huyo ama hakika alikuwa anatisha kinomanoma, lakini cha ajabu mwamba aliyekuwa amemshika alikuwa hata hatishiki, ndo kwanza anampiga hadi mabusu, ndo kwanza anamzungusha, anamweka huku, anamweka huku, halafu nyoka mwenyewe ni mkubwa ambaye anaweza hata kummeza yeye mwenyewe. Bana, leo nitakujuza kuhusiana na nyoka hawa. Nyoka hawa ukitaka kuwapata kwanza kwanza unaweza kaingia hata Mwanza, wapo maeneo mengi sana Wasukuma. Ukitaka kuwapata sana kwa Wasukuma ndio wanapenda vitu kama hivi, kuchezea nyoka, ama hakika utafurahi sana. Ukienda maeneo ya Bujora pia unaweza kupata nyoka hawa kuwaona. Nyoka hawa bana kidogo wanakuwa wametolewa meno, kwa inakuwa hawana shida sana. Pia wanakuwa wamekatwa ulimi pia sana sana, na chakula wanachopewa kinakuwa ni vigumu kuweza kutengeneza sumu. Kimsingi nyoka ni viumbe ambao wamepewa jina la jumla, yaani nyoka. Lakini viumbe hawa wapo aina tofauti na mbalimbali, na sio kwamba kila nyoka lazima uweze kumchezea namna hiyo hapo. Kuna nyoka ambao ukiwatoa meno, ukawatoa meno, ukawakata ulimi, bado tu watakuwa ni hatari, kwa sababu wanakuwa na ile asili ya kuweza kumeza vitu. Kwa hivyo bado hapo ni changamoto. Kwa hivyo unatakiwa uweze kujua nyoka ambao ni wapole zaidi, wakali, wanaotisha na kadhalika. Basi hapa nimeona ni vizuri niweze kujuza walau hata utoke na idea moja ya kuweza kuwafahamu. Basi nataka niweze kuwazungumzia nyoka wawili sana maarufu. Wa kwanza ni nyoka fulani hivi anayefahamika kama Kibisa. Wa pili, mmoja kati ya nyoka ambaye wanamuita Kobogo, yani Kobogo Black Mamba. Kwa kimuonekano wote hao wana rangi nzuri na za kuvutia. Tofauti yao ni moja tu. Wakati mmoja mstarabu, mwingine ni mtata balaa. Na ninaposema ni mtata, elewa ni mtata kweli kweli, mwenye hasira na mkatili. Bana, nyoka katika makazi wamegawanyika sehemu mbili. Wapo ambao huishi sehemu ambazo wanadamu wanafanya shughuli zao, hawa si wakali sana na sifa yao ni kubwa. Kwanza kabla ya yote, naomba nikujuze jina langu ili unifahamu. Naitwa Jepson Paul. Nyoka hawa wanapomuona binadamu ukimbia, na ukiona amekugonga ni ama umemkanyaga au umemshtua alipokuwa amejificha na akahisi hatari, labda unaweza ukamwangamiza. Hivyo nyoka ambao huchangamana na binadamu hata wanapouma huwa si vikali sana nyoka huyo. Basi nyoka wa aina nyingine ni wale ambao hawataki kabisa kuchangamana na binadamu, na hata katika makazi yao binadamu wakianza kuonekana, nyoka huyo huachana na makazi hayo na huweza kutimika katika maeneo mengine. Ogopa sana kukutana na nyoka wa aina hii. Hawa huwa hawaogopi mtu. Kwanza wengi wao wana mbio, pili wakali sana, na tatu yeye akikuona binadamu ndio wa kwanza kukimbia, bali atakukimbiza endapo utamsababishia labda shida yoyote. Kundi hili ndio hata wanaitwa wengine kobogo, pia wanapatikana katika kundi hili la nyoka ambao siku zote wanawakimbia binadamu, ila ukimsumbua atakachokuonesha ni hatari sana. Nyoka hawa mbalimbali ni wakorofi, lakini wanaogopwa sana. Mfano, kuna nyoka anaitwa Sawaka. Hata tembo tu akimuona anakimbia nyoka huyu. Je, wewe hapo? Bana, asilimia kubwa ya nyoka wanaoweza kuchangamana na binadamu huuma tu, lakini hawa wengine wapo ambao huuma, na wapo ambao hurusha tu mate kama kinga yao tu, na wapo ambao humeza kabisa kama mzee Chatu. Kwa utangulizi tu hapo niliyokujuza katika mjadala huu, turudi katika mjadala wetu sasa. Kuna nyoka ambaye anafahamika kama Kibisa. Ni nyoka ambao amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kuwa jina lao hutumiwa pia kuwaita wanaume ambao huwa na aibu kuwaeleza wanawake hisia zao kimapenzi. Na kwa nini wanaitwa Kibisa? Nitakujuza mambo mengi. Kama nilivyokujuza leo, nitakwambia vitu vingi sana. Inabidi utoke hapa na idea. Basi jibu ni moja tu. Nyoka huyu haumi hata umfanye nini. Ni nyoka asiye na madhara kabisa. Na nyoka huyu sana sana ndio ambaye hupendelewa kutumika katika maeneo ya vivutio, maeneo mengi mengi ambazo na huonekana katika maeneo mengi mengi, lakini nyoka huyu hana shida kabisa. Na hata kama umchezea na meno hawezi kukung'ata, yani sio mkali sana. Nyoka huyu ni mmoja kati ya nyoka ambao wamekuwa wakitumika. Unaposikia bana Kibisa, usije fikiri ni nyoka wa aina fulani hivi kama alivyo chatu, kobra. Hapana. Nyoka hawa wapo aina mbalimbali na utofauti wataalamu wa sayansi huwa Wanawapa majina yao sana sana. Sana sana wapo nyoka ambao ni wa kijani na njano pia na weusi na weusi weusi kidogo na karangi ka ugoro. Wapo aina zote hizo. Kiufupi kwa kweli ni wapole, wana sura ya kuvutia sana na rangi zao huwafanya wapendeze zaidi, na wamekuwa wakitumika umeona kama ilivyo kwa nyoka wengine hawa kibisa hula nyama, hutumia wadudu wadogo na kama chakula pia hutumia kama wadudu wadogo huwatumia kama chakula. Kutokana na upole wake, muda mwingi hutumia kujificha ili asionekane na maadui nyoka huyu, kwa sababu huwa anapendwa. Sifa zake bana, huwa haonekani ovyo. Unaweza ukaishi naye ndani kwako kwa muda na usijue yupo, ili mradi tu uwe na mende, mijusi wadogo wadogo na panya. Haumi wala harushi mate. Nyoka huyu mara nyingi huwa anaonekana sana sana kwenye majumba ya watu. Bana hupendelea kujifukia chini. Pamoja na kwamba haumi, mkwala wake ni hatari sana. Ukikutana naye ili usimzuru, haraka haraka sana hukimbilia mwilini mwako na kujiviringisha katika mguu wako, kisha anatulia. Kama hutampiga basi anahitaji, yani anataka muumie wote, kwa anaona aweze kujiviringisha mguuni kwako ili kusudi hata ukimpiga akifa basi hata wewe uumie. Basi kwa wale wanaopendelea kuvaa pensi na sketi bana, mwamba akiona bana hivyo bana ukimbilia hapo. Na mara nyingi nyoka huyu amekuwa sana sana akionekana kama umelala, anaweza akaja akajiviringisha mwilini mwako na hata usijue, na anaweza kapita kwenye shuka tu umelala, akapita tu umelala kwenye kitanda chako akapita, na hana shida yoyote, haogopi hata. Kwa uchache tu, huo ndio nyoka huyo ambaye basi tutazame nyoka mwingine kama nilivyokujuza, nyoka ambaye ni hatari. Huyu nyoka ni noma sana. Nyoka huyu wanamuita kobogo, yani kobogo. Nyoka huyu bana ni mkali sana, na ninaposema mkali uelewe ukali wenyewe. Nyoka huyu huanza ukatili tangu anapotoka katika yai tu. Huwezi kujitegemea, yani huwezi kujitegemea na kupambana na kuanzia hapo tu. Ni wakati ambao huwezi jua. Lakini kiwango cha sumu anachokuwa nacho anapotoka kwenye yai ndio hicho hicho ambacho huwa nacho mama yake. Hivyo chunga sana usije ukadharau kwa kuwa eti eti ni kadogo, utaumia sana baada ya kukutana nao kanyoka haka. Wakati nyoka wengine wakiuma na meno yao wakiacha walipouma, hadithi hiyo haipo kwa kobogo. Yeye akiuma meno yake bado huwa makali yake. Akikuuma nyoka huyu huwezi kumaliza dakika 30. Sumu yake husambaa haraka na uharibu mfumo mzima wa mwili sambamba na moyo. Kobogo ana rangi nzuri sana na cha ajabu mdomo wake ndani ni mweusi ti. Wakati viumbe wengine ndani huwa wekundu, ndio nyoka mwenye mbio sana, huwezi mshinda. Akikutana hata uwe na baiskeli mbali, e bana, hauwezi kumshinda. Lakini hata ukitaka kumpiga pia sahau, hauwezi kabisa. Anajua sana kukwepa, akikukimbiza akakufikia, atakaa mbele yako na atasimama mbele yako kwa urefu wa kimo chako, akikenua meno ambayo huwa na matone ya maji maji. Hiyo ndiyo sumu yake sasa. Bwana ana spidi ya kila kitu anapokuwa katika hali kama hiyo, usithubutu kutaka kupambana naye kabla hujafanya anachotaka. Atakuwa tayari ameshakuadhibu. Ukitaka kumpiga bana, tayari atakuwa tayari ameshakuhakikishia amekudhuru. Kwani yupo sharp sana na ni mwelevu pia. Endapo utatia huruma sana ukadondosha na chozi, kobogo anaweza kukusamehe uende zako. Kumbuka hii ikiwa hujamsumbua kabisa, yani umemshtua tu huyu hapa, si ni hatari. Watu wengi hudhani nyoka huyu ana mabawa, lakini ukweli ni kwamba anaweza kuruka kama warukavyo ndege, lakini mwili wake ni kama nyoka wengine tu. Safari yake ya kuruka huianzia awapo juu ya mti, na kuruka kwake huwa si kwa umbali mrefu sana. Na akiona kwanza mchezo huo, ujue kuna shambulio ni hatari. Ukiona amepanda juu ya mti, basi ujue anataka kuweza kurukia, na huwa ni hatari sana. Nyoka huyu kama walivyo nyoka wengine, naye ana sifa zake pia na wababe wake pia, ana namna ya kukabiliana. Kuna namna ya kuweza kukabiliana naye, ikiwa ni pamoja na namna ya kumwepuka. Ni pamoja nitaweza kujuza mambo mengi sana, ila kilichonifanya niweze kujuza jambo hili ni kutokana na jinsi ambavyo nyoka huyu niliweza kumuona katika tamasha la Pamba Day niliweza kumuona. Kwa hivyo nikaona ni kujuze tu vitu vichache, lakini Kwa sasa nahisi inabidi niweze kuandaa project nyingine ya kuweza kuwaelekeza namna ya kuweza kumwepuka nyoka huyu. Bila shaka kama unapendezwa na mimi, basi naomba udondoshe komenti yako hapo kama unaniunga mkono. Komenti zikiwa nyingi juu ya kuweza kuandaa namna ya kumwepuka nyoka huyu na kuweza kumdadavua kiukweli ukweli, basi tafanya hivyo. Basi dondosha komenti yako juu ya swala hili. Naitwa Jason Post na ziada, naitwa Jason Post, tukutane muda na saa mwingine.